Kwa majina ni Tall Baga Nywele Souz. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Umejua Biblia inasema Kaisari apewe vitu zake. Na mimi nataka kuambia Wakenya, Kaisari apewe mali yake.
Kaisari.
Kwa hivyo Raila Amolo Odinga kisiasa mimi namtolea kofia.
Hiyo ni tick.
Kuna kitu moja inafaa ujue Kenya. Hapa Kenya kuna uaminifu kwa watu wawili peke yake. Kuna uaminifu kwa Yesu Kristo na kuna uaminifu kwa Raila Amolo Odinga. Wenye wanaamini kwa nani? Kwa Yesu Kristo ni wale wasichana wa bikira, wale wasichana ambayo mtu akiamini kwa Yesu, hata wewe kijana ukitongoza msichana mwenye anaamini kwa Yesu, unaweza pata msichana virgin. Huwezi pata msichana virgin kwa club, si ni kweli?
Kweli.
Ukiamini kwa Yesu Kristo, mali yako na mimea yako zitafanikiwa. Ukiamini kwa Yesu Kristo, utakuwa unatangaza injili ya Yesu. Na je, ukiamini kwa Raila Amolo Odinga, ni vitu aina gani ambayo haiwezi kufanyikia na ni gani ambayo inaweza kufanyikia? Ukiamini kwa Raila Amolo Odinga, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, kitu ya kwanza, hii mambo ya kushikwashikwa na ma-DCI, hiyo hakuna. Ukiamini kwa Raila Amolo Odinga, ukianza siasa yako kila mtu Kenya atakuwa anasikia. Ukikosoa Raila Amolo Odinga, unaweza pigwa na anybody. Wesa yote tu utembeage tu ukiwa na helmet na uko na koti ya nini ya mabati. Wewe unaweza pigwa tu na mtu yeyote kwa sababu Raila ako na Raila the Holy Spirit. Kwa hivyo kama mtu amepigwa hii Kenya akiongelea Raila mbaya, si Raila amekupiga. Raila hana nguvu ya kukupiga. Ni Holy Spirit ya Raila Amolo Odinga nimekupiga.
Si wake.
Na ndiyo kwa maana nataka kusema hivi, wenye walikuwa wanapiga Raila Amolo Odinga hapa Kenya, ukiangalia, mimi nimezaliwa nimepata kama babu yangu anasupport Raila Amolo Odinga.
Yawa.
Mimi pia nikachukulia tu hapo kwa sababu ilikuwa kama mtindo. Hapa Kenya, angalia wenye walikuwa wanachokoza Raila. Angalia Moses Wetangula. Sasa hii amepewa kazi, yeye ni prefect ya wabunge. Kusema order, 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 hiyo ndio kazi Mluya amepewa. Na Waluya wanasema wako serikali. Yaani Raila amemroga mpaka yeye anachunga wabunge. Yaani wabunge wakipiga kelele, Babu Owino wakipiga kiti hivi, Mluya ndiye anasema order, order. Yaani Mluya ni prefect ya wabunge. Nyinyi hamuoni kama hiyo ni Raila the Holy Spirit? Mwingine pia ni Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi ametembea hii dunia mpaka tumbo imepungua. Yeye anatumwa tuenda Dubai, ajue anaenda kusema nini, hajaandikiwa kitu ya kuenda kusoma huko. Yeye anaenda tu, ana travel anarudi. Alafu ofisi yake imewekwa pale railways. Mahali Mluya akitoka nyumbani na Mkenya, anaona Waluya venye wameweka kuku kwa bodi. Nataka niambie Wakenya, nataka niambie Wakenya, nataka niambie Wakenya, muwache kutusi Raila. Gachagua alitusi Raila. Sasa hii Gachagua ndio ule amechukua kazi ya chief. Chief ya area yao amekosa kazi. Juu yeye ndiye anamwaga pombe kwa kijiji. Hamuoni hiyo ni mkono ya Raila? Mtu bado anakuja hapo, wewe ni kijana mdogo, bado uko na future, unatusi Raila. Wewe kama wewe ni mtu wa bodaboda utakuwa unavaa koti kubwa yenye inakuangusha. Nataka niambie Wakenya, nataka niambie Wakenya, enemy yetu kisiasa ni kabila moja ambayo inaitwa Kikuyu.
Yawa.
Mimi wa Kikuyu nakutana tu nayo kwa kitu ngapi? Kitu mbili. Kitu ya kwanza Mkikuyu nakutana nayo tarehe 5 nikilipa rent. Kitu ya pili Mkikuyu nakutana nayo wakati nimetongoza msichana Mkikuyu. Kikuyu natongoza. Na mimi nataka kusema hivi, nikienda 88 kutafuta msichana, hapo ndio napatana na Kikuyu. Kikuyu mwingine napatana nayo kwa landlord. Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya, before uongelee Raila Amolo Odinga vibaya, Before uongelee Raila Amolo Odinga vibaya, kwanza angalia mwenye ako kando yako. Huyu ndio Raila the Holy Spirit.
Eh yawa.
Na ukuwa umevaa helmet na nguo ya nini ya chuma.
Bulletproof.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Umejua sasa wakuu wanasema Raila ataanguka AU. Nilikuwa na uoga. Nilikuwa na uoga nikifikiri Raila ataanguka AU.
Eh yawa.
Lakini uzuri nimeenda kuangalia ile list ya wenye watapiga kura. Pale sijapata Tharaka Nithi, sijaona hapo. Pale sijaona kama Mkikuyu atavotia Raila. Kama Mkikuyu angekuwa anavotia Raila AU, ningesema Raila ataanguka. Lakini juu pale hakuna Tharaka Nithi, Raila anaenda kushinda asubuhi na mapema. Tarehe 1 Museveni mwenye anakuanga adui ya Raila mbele na nyuma, akosia yeye anafungua Siaya Stadium. Kwa hivyo Wajaluo tuko vizuri, adui yetu tu ni watu wawili. Adui yetu ya kwanza ni Rigathi Gachagua.
Eh yawa.
Tunataka lazima Rigathi Gachagua tumuone Jacaranda akiuza dawa ya mende, sumu ya panya.